Wakizungumza, baadhi ya majeruhi hao wamesema wakiwa wanaendelea na uchimbaji ndani ya shimo walivamiwa na kundi la watu ambao walianza kuwashambulia na nondo, mawe pamoja na kuwachoma na visu sehemu mbalimbali za miili yao.
Sasa hata mimi mwenyewe sifahamu alipotokea, maana pale tulikuwa tunafanyia kazi tulishtukia tu ni tochi zinatumilika na kutuuliza kwamba mmeandika wapi, ile kwamba mmeandika wapi, na sisi nao tulikuwa tunajaribu kushangaa nini, ndio kushangaa tumewekwa chini tunaanza kupigwa, hatukujua tatizo tumepigiwa nini wala kosa ni nini.
Tukakuta kulikuwa na mainspekta chini walikuwa wameenda kwenda kuweka mipaka. Tumeruhusiwa kufanya kazi, tukaendelea na shughuli zetu za kawaida. Ndio tukawa tumefika sehemu ambayo tulikuwa tunatakiwa tufanye kazi. Hapo ndipo tulivamiwa na watu na kuanza kutushambulia.
Akizungumzia tukio hilo, mmiliki na katibu wa duara hilo namba 9A ambalo limevamiwa, Mwajuma Seif, amesema kabla ya tukio hilo duara hilo lilikuwa na mgogoro, huku uongozi wa wachimbaji hao wadogo mkoani hapa ukitoa tamko na kulaani tukio hilo la kikatili kwa wenzao.
Kwenda kule duarani kule chini, wakakuta watu wa Magere wameingia kwenye eneo langu. Nikabidi pale waweke mipaka, Magere unaishia sehemu fulani na huyu mama anaishia sehemu fulani. Nikapata majeruhi 9 ambao hao wanne wana hali mbaya sana, wako hospitali ya mkoa wa Mara na wanne wako tu katika hospitali ya wilaya ya Butiama.
EATV ilimtafuta kamanda wa jeshi la polisi Mara na kuzungumza kwa njia ya simu na kuthibitisha kuwepo kwa tukio hilo, na hapa anaeleza zaidi.
Tumepokea taarifa kutoka wilaya ya Butiama kwenye mgodi mdogo wa Ilasanilo ambako kuna wachimbaji wadogo wamejeruhiana. Ni watu kama 8 hivi walijeruhiwa, na mpaka sasa tunawashikilia watu 6 wakikabiliwa na mashtaka hayo, na mara tutakapokamilisha upelelezi wa awali tutafikisha mahakamani.
Toka Mara, Asha Shabani, EATV.